Ni hawa ndio vigogo, si ndio? To our presidential aspirants, the members of Bunge Jacaranda want to know, what is your level of cerebral capacity? I mean, what is your levels of academics?
Kwenda huko.
Number two, I'm an entrepreneurship. I own a company. I own a company. Number three, I'm doing social development diploma, Netherlands. Netherlands. Now. Number three, number four. Number four, I did pure mathematics degree. So thank you.
Haya,
Sema kimeumana. Sema kimeumana.
mwenyekiti ya kamati, katika kwenye masomo yangu nimefika katika kwenye kiwango ya shule ya upili kwa sababu kulingana hali jinsi ilivyokuwa kule nyumbani singewezesha mimi nifika katika kwenye chuo kikuu.
Mano ng'ama wadwaro bwana, mano wadhi
Hapo ndipo elimu alinifikisha. Kwa hali ya maisha, mimi nafanya kazi, nimejiajiri, nafanya kazi ya kupaka rangi ya nyumba.
Watu wako na kazi.
Mwenyekiti pamoja na kamati, pamoja na wanabunge, pamoja na wageni, mimi ni mtu ambaye najitegemea kivyangu, nafanya kazi yangu ya mkono na nakula jasho yangu. So hapo ndipo
Naenda River Road.
Nimefanya plumbing diploma. Hiyo ndio kazi yenye nafanya na kwa sasa hii niko na kampuni ambayo inaitwa Benito Limited ya plumbing. Asanteni sana.
When the president is wise, the deputy is also wise, isn't it? And therefore we are going straight to the question. This election, Bunge power! Bunge power! The members of the public, and especially Bunge la Jacaranda members, they want to hear you, they want to hear your manifesto. At least say two manifestos that are standing that will help improve the lives of people la Jacaranda.
Amandefu.
Deputy.
The reason why I'm vying for the seat of president.
Kuna tu vitu tatu nataka tufanye kama bunge. Just three. And they will be my pillars when I be in leadership.
Goma. Wewe deputy yake atupele jamaa. Uko sawa ongea. Tuka maongea.
The reason why I'm vying for this seat, number one, bunge yetu inafaa ipate sanity. Bunge ina lack sanity. Anybody mwenye anatoka huko Soweto ama anatoka wapi, anakimbilia kwa bunge, akishafika kwa bunge anakuambia niko na right yangu. Na akishafika hapo kuambia kwamba ako na right yake, anaanza kutusumbua hapa. A reformist thief come to be a goon here. So akishafika hapa, hata ajui sheria ya bunge, ajui venye bunge na run, anakuja hapa anakuambia anajua kuongea. Hata nikisema kwamba the speakers wenye watakuwa hapa, we must work with a framework and a policy. The bunge iko na three pillars, za bunge la mwananchi liko tu na three pillars. And those are the things I want to restore. One is social. Two is political. Three is economics. The social aspect of bunge. The social aspect of bunge is helping us to know our problem as members of Bunge la Mwananchi. First, kuna kitu inaitwa gender-based violence. How are we dealing with it as member la Mwananchi Bunge? Because civil society organization are also here. Wanaweza tusaidia sisi kujua vile tunaweza solve shida zetu. Tulipoanza hii bunge, tulikuwa tunaanza na kitu inaitwa social. Watu walikuwa na discuss. Wakati walipokuwa watu wana discuss, watu walikuwa wanaleta shida zao na we help them to get their decision. Na hata watu wengine wako wanaua watu wao. Number two, politics. Politics ni maisha yetu. Hata wewe mwenye umesimama hapo, ukisema kwamba utapiga kura, una elect kiongozi mwenye hafai kuwa kwa ofisi. Na hiyo siasa yenye tunafaa tukue tunapiga ni siasa gani? Politics of issues and ideas. Not one term or two term. Because one term or two term is not in constitution anywhere. It's a slogan. If anybody can challenge me, I'll give him 1,000.
Aochiethore!
Number two, I'm finishing my third one. Because debate should be between the majority and minority. Not those people who think that they are in one term or two term. Because everybody is in government. After
Adwa goyo yake
number, because hii siasa tunapiga, sisi wote tulimaliza kura 2022 na sisi wote tunafaa tupate services from government, not handouts.
Asekone jogi jokuoge.
Because the problem yenye kwa bunge yetu tunadhani tukialign kwa mwanasiasa anafaa tupee pesa. That's why the problem we are in now, but not the opportunities. So hiyo politics nimemaliza. Economics namalizia yangu tatu, Mr. Moderator. Just three.
Haraka haraka bwana.
My third is economics. I hear everybody saying empowerment, empowerment, empowerment. Mimi nikikuletea pikipiki na hutaki pikipiki utaifanyia nini? Utaiuza. So the reason we should be here is very simple. Tunafaa tujue shida za wananchi wetu ni gani. Si mimi kuja kusolve kitu sijui. We must have a candid conversation about our status economy in bunge. Because 70% of members la bunge,
Kata upam nyaka Nyasaye to speaker gin president gin ok nyalore.
70% members ya bunge letu wako kwa informal sector ya serikali ya kazi.
Sisi kama wana jacaranda.
Jori!
Sio lazima wewe.
Oya.
Alienda kuogelea.
IEBC tuko na wewe, sisi tukuchagua.
Kama wananchi, kama bunge la wananchi.
Ne, jogo osemiyo Luke 100.
I wish you just listen so that you finish.
Omo, ing'eyo mi Luke 100. Luke mokelo story omiye 100.
So,
Toa 100.
when I'm finishing, tuko na vitu mingi sana za kudiscuss. But hizo vitu zote tuta discuss because it's a debate, I will not say them all here.
Itafanyika hata Munyambe Mukuni.
Now the last one, nimechagua deputy wangu because not because ni Mjaluo.
Wa ni nani?
Nimemchagua kwa sababu the ideas. I know some of you mko kwa hii bunge, maybe tujajuana na nyinyi sana. Lakini hiyo wakati tunataka tufanye nini? Nikuwe na deputy president, not kukuja kuchukua handout, but kukuja kufanya nini? Kuniletea ideas kwa meza na kukuja kutembea.
We order, rais anaongea.
Asante.
Bunge power!
Ujuku! Abude kuja pesa wakagagi.
Bunge power! Bunge power! I hope before we began this.
Ijuku.
Bunge power!
Ochiekore.
Bunge power! Before we began this session, I told you there are rules. Rules must be obeyed. Audience, you are just a listener.
But we need to get clarification.
But Kiswahili be one by one bana.
You will get your chance. You will get your chance.
Kanga ni Kizungu zaidi.
We are on two policies, strategies and manifestos of our president that will uplift the living standard of Bunge la Wananchi.
President ing'eyo nyaka kata gi rwakruok ne.
We are on two policies, strategies and manifesto that the president has that will
Rais, rais, rais.
uplift the living standards of Bunge la Mwananchi.
Rais anaongea. Yes.
Mimi nikisimama hapa, mimi kama Kenito sijasimama president juu ya shilingi milioni 1. Nimesimama president juu ya hii bunge venye tulianza ilikuwa political. Saa hii bunge imekuwa
Mr. Speaker, control goons.
Control goons.
Tito, wacha kelele. Ah. Tito.
Tito pale, pale Tito.
Tito.
But ako sawa. Kitu benani ya sawa.
Tito, ulienda Mombasa.
Ng'ato kija kato bedo chung nade.
Nyamaza, enda Mombasa. Amkukuja. Unakosea wananchi.
Mr. Speaker, control goons.
Brother yako ni nani?
Wewe ndio wewe.
Ndugu yangu amekufa
Kenito!
Look. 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 Look.
Mwalimu. Ni kara jogi wuondo wa to dhi OCS mochiw pesa. OCS okono dwa chwado ng'ato lisasi kae otiege nyinge. Wewe goon, goon, goon.
Tito analia unga imemwagika.
Jonte, control goon, goon.
Sawa, sawa, sawa. Haya, haya.
Kisii, control Kisii, Kisii, Kisii.
Halo.
Hello?
Sasa tufanye hivi. Unajua mimi nafurahia sana. Inamaanisha tuko na progress na kila mtu ako na opinion, sivyo?
Bana riek.
So tukubalie kila mtu atoe opinion, bora tuko peaceful, si ndio?
Speaker wawacho ni onge wach
Yes. So tena nauliza tena.
Kama ni hivyo ni sawa.
Lakini kasi hivyo si sawa.
Hawa wasonge nyuma tena kidogo.
Mera wewe.
Ito in ng'a mithago wani? Wewe nani? Toka hapo bwana.
Ibro ng'uti.
Ibro madi.
Achiel.
Mano
Machiel mag nade oboto simbino. Angi go sim achiel kosa
Wuonda. Uchamo milion kendo.
In be dhi cham.
Uchamo milion kendo.
Dhi cham mari.
Ibe omochame.
Wang' oluornwa wiye no ka ni wachamo milion en.
Hata yani kazi kulewe.
Wang' wachwadi. Ma deko
Tunasema hivi. Sasa naomba tupatie presidential aspirant time. Presidential aspirant.
Wauze sera.
Your first second imeisha. So uko na 1 minute 59 seconds.
Muongeze tu hapo dakika 2.
Yeye mpatie tano. Ni memba wa bunge.
Wewe Wakisii bwana.
Mimi kama Kenito nimesimama rais Jacaranda bunge imekuwa kampuni ya watu watano. Na mimi kama Kenito nita make sure kila youth hapa kazi ikipatikana nitaleta hapa. Ya pili, the voice of the people, people's voice hapa Jacaranda imesahaulika kabisa. Nikiwa president nita make sure kila mtu ako na opportunity ya kusimama hapa kwa floor.
Hapo sawa.
Nita make sure kila mtu hapa, ukiona hawa wote vijana hapa, kila mtu hapa ako na akili kubwa sana hata kuniliko mimi president ambaye nataka kusimama hapa. Na tukimpea chance hapa ataonekana kule, sio watu tu watano kujifananisha hapa peke yake. Mimi kama mimi nita make sure pesa ikikuja, for example kama 1 million ilikuja hapa, nilipiga hesabu nikaona 1 million imetosha vijana karibu 20 kununua pikipiki hapa na kuanza biashara.
Candidates, we are not doing campaigns.
Hiyo hiyo.
Ni sawa, wacha ongee. Ongea. Bwana huo. Angalia dakika 2 ikiisha toke, dakika 2 tu ikiisha toke.
Mimi kama Kenito
Yawa, mera, ida kanyi.
nita make sure Jacaranda bunge la wananchi imekuwa empowered. Any bunge la Jacaranda, it is a political forum. So kila mtu hapa lazima apewe nafasi ya kujielezea. Namna hiyo.
Thank you so much, Kenito. Before you sit, there is a concern from the members, and they were saying,
Niende deputy
Which members?
if the last election you stepped out, you are a presidential aspirant, you can step out. So they are asking,
Ng'ani en osechung' higni te.
will you do the same?
Yes. Thank you very much. Mr. Moderator. There was no election. Hakuna election ilifanyika hapa, ile ilikuwa kuu.
Na hii kikwa kuu.
Tunatoa tena.
Kabisa.
Masai.
Chukua dakika moja wewe.
Halo?
Hello. Hello.
Naomba tu kwa unyenyekevu na kwa heshima.
Omera jamua, ng'ani wuoyo.
Nyuma kidogo. Nyuma kidogo.
Sikizeni rais wenyu aongee.
Kwa heshima na taadhima,
Wewe nyamaza usikie Kiswahili. Nyamaza bwana. Barangana huo. Kiswahili lilo.
mimi kama mjukuu wa bunduki Collins Otwala, iwapo mtanichagua kama rais wa bunge la mwananchi Jacaranda, iwapo mtanichagua kama rais la mwananchi Jacaranda, nimesimama kiti hii kwa sababu niko na jambo mawili.
Umepita.
Number one, nimejua tatizo la wanabunge la Jacaranda. Hiyo ndio tatizo kwanza ambayo nimefanya nisimame. Number two, nasimama kwa sababu iwapo mtanipea mamlaka kama kiongozi rais wa bunge hili, mimi mambo ya kugawa pesa nitakatisha kwa njia hiki ya kwamba nitahakikisha wewe kama memba wa Jacaranda ambao amejisajili kama mwana Jacaranda bunge, wewe uko na rafiki yako, rafiki yako ako na rafiki yake, mtajishanya ama mjisike, mtengeneze kikundi ambaye ili mjisajili mkuwe na cheti rasmi ya serikali.
Joey!
Kisha iwapo mkisajisajili kama kikundi, kama tuko watu 2000 ambao wamejisajili kama wanabunge la Jacaranda, kila mtu ajisajili na rafiki yake katika kwenye ile namba ya watu 20 katika kwenye kikundi. Kama uko na cheti na wewe ni member, uko na group yako, kama pikipiki ni 5, nitaanza na group A hadi group Z.
Kabisa Joey!
Pili, mambo ya cooperative. Cooperative. Unajua mara mingi shida yenye iko Jacaranda ama bunge hili ni kitu kimoja, ya kwamba mimi natafuta kiti ya rais kwa sababu nataka mimi pesa ipite kwa mkono yangu. Mimi nitachagua kamati ambayo anasimamia fedha, mimi sihusike na fedha.
Kabisa Joey! Hataki pesa.
Iwapo
Mojukuu yako bambe.
Iwapo mtanipea muda ama mtanichagua kama rais wenu, ya kwamba sitaki kuhusika na mambo ya hela ya Jacaranda, nitachagua kamati ambao wana run cooperative.
Hata Masai amekubali Masai.
So katika kwenye hii cooperative, wewe kama member katika kwenye hii cooperative, wewe unawekeza hela yako kwa cooperative, kisha kama kuna tatizo la karo ya shule ama hospitali unakuja kukopa, badala uende kwa Shylock unakopa kwa hii cooperative ya
Maida kitu nalo. Joey! Wewe. Mjukuu kiboko yao.
Ae, mjukuu kiboko yao. Ae, mjukuu kiboko yao. Ae, mjukuu kiboko yao. Ae,
Mjukuu kiboko yao.
ae, mjukuu kiboko yao.
Achia tore.
Mjukuu the next Raila.
Ruto madana. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Wanatalika utalokne ng'ato.
Order, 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 order. Order, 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 order. Order, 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 order.
Kuna wenye wamesimama hapa si wabunge, kuna hata wenye hatujui hapa. Kuna wenye wageni hapa hata hatujawaona.
Naomba hivi.
Hao ni goons.
Naomba hivi. Najua Hello, naomba hivi. Najua inakuwa tamu sana. Na we are really enjoying na hata mimi nafurahia sana.
Kabisa, chairman.
Lakini tusifanye ikuwe political rally. Bado tu maintain tu ikuwe debate. After debate sasa tutapatia tena nafasi
Mtu bye.
Jogo chako bedo mang'eny ka.
After the debate, because the reason we have this debate is to ensure that we get the best leader who is going to give us policies. After the debate, we are going to give them 2 minutes to do politics. Mali tuta celebrate. And bwana
Ni kaka nene biro nono, ini dogo
Bunge power! Bunge power!
Mr. Speaker, control. Nani Mkamba? Unajua maembe imeiva.
Bunge power! Bunge power!
Hii kitu ni tamu.
Mkamba.
Sana. Msiharibu.
Maembe imeiva, hatuna amani.
Ati maembe imeiva.
Ona huyo amenyamba alafu anasema watu wananyamba. Amekula sana.
Bunge power!
Power, control good.
Tito asiongee hapa.
Presidential aspirant.
Ongeza mjukuu nafasi.
Corruption is the illness that eats our society.
Ng'ato biro maonge kata mok orwako kata socks no wer president ma Kenya. Galo fo.
To longe no ler koso?
If elected president of Bunge la Jacaranda, how will you deal with the issues of corruption? And cartelism.
An gi penjo
Okay. Bunge power! How will you deal with the issues of corruption and cartelism?
So, Mr. Moderator, asante sana.
Ah, sasa huyu ni nini namkulanga? Usiwajiwaminie tu amkuongee kwa kisu kimoja. Huyu tutakugonga saa hii. Enda ukae chini. Sawa. Tutakugonga.
Spika, ambie huyu mwenye namtuma tutampiga bure hapa.
Naomba hivi, naomba hivi. Hello. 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 Haya, order, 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 order.
Oro ni
Sawa, sawa. Order, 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 order. Order, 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 order. Naomba hivi.
Yes. You are causing animosity.
Kiswahili.
Okiling. Un muchendo to un
Isaki saki dholuo yawa.
Okuling.
Kara Kisungu.
Si ndio?
Sasa
Give the moderator nini time.
Ya bunge ni kitu very easy kudeal nayo. Wenye tutaweka sanity ya bunge lazima tuweke structures. Hakuna vile tunafaa tupate 10 bob na kama hatuna structures. Sasa unapata watu wenye wanakuja kwa bunge, wenye ni leaders kwa hii bunge. Mtu akishakuwa speaker anaenda anachukua watu wachache anajiwekea kwa ofisi, watu wachache kama president anaweka kwa ofisi without a structure. So huyo mtu mwenye hana structure ndio mwenye anakimbilia kuchukua pesa yetu. Number 2, kuna watu wanaitwa corruption, hii sijui cartel.
Cartels Tito. Kwa hii bunge hakuna mtu anaitwa cartels. Nataka kuambia watu ni nani. Hao watu kwa hii bunge, hao watu kwa hii bunge ni watu wenye wako na shida mingi kushinda shida zenu. Na the problem kwa hii bunge tunachagua viongozi wenye wako na shida mingi kushinda shida zetu. So ukishachagua mtu na mtu hana kazi ama hana kitu ya kufanya, kitu ya kwanza ni kukimbia na pesa yako. Namba 2, huyo mtu unamwambia hapa, hata ukimuuliza lini alienda kazi hajui. Hata nasikia watu wengine wanasema hapa tulikuwa na kazi mtaani, but Hawaii haiwezi enda. So Mr. Speaker, hii kitu ya cartelism, even if you start planning from the president, I just want to give a structure and a policy so that from there, if tuseme for instance, kuna sekta hapa inaitwa welfare. Mtu anakuja hapa anafungua welfare, alafu mtu analeta mtu hajakufa, wanachanga pesa, wanagawana.
Ndio hiyo. Hapo uko sawa.
Sasa mtu akishachanga pesa wanaenda wanagawana huko kando, tena anatuletea mwingine kwa sababu ya ukabila. Hiyo ukabila ika hapa, wewe una frontia mtu mwenye anakuja kugawana pesa yetu. So hiyo kwanza tutatoa.
Hapo umesema ukweli.
Number 3. Hii kitu mnasema kwamba cartels kwa hii bunge, hii watu yote ni watu wenye wajui sheria ni nini. So lazima tusome katiba yetu na tujifunze vile tunaweza pata resources, not kuendea handout. Thank you.
Hapo umeongea kama mwanaume. Hapo mjukuu mimi kwa mwisho. Hii kini ya mjukuu. Hii kitu. President ongea.
Sasa mnachagua the sio mtakuwa na desi.
Corruption haijaanza leo.
Mtakuwa na desi.
Hii issue ya corruption haijaanza leo. Hii ilianza na uongozi ambayo wakati Nicholas ilitoka ndio corruption ilianza. Na ili corruption tumalize hapa,
Unajua naanza mahali pa kufinyia.
lazima nitoe watu ambaye wanajiita psycho.
Nawaletea hao watu wenye wamekuja hapa.
Deno.
Zako.
Deno.
Yaani unapata yule ambaye alikuwa kwa ile regime ambayo ilifukuzwa, bado
Unajua Deno ni wewe. Unajua Deno Deno.
Na nauliza tu yani, mimi unajua sijaona.
anazunguka nyuma, anakuja kwa uongozi.
Oh.
Mimi kama Kenito, I make sure kama umekuwa kwa ile uongozi ambayo ilikuwa na cartel,
Ile project imejengwa pale, ile imejengwa na kama ile
Nini?
I will not allow you in my government.
building imejengwa pale, ile building. Kijana analeta hiyo.
Gima kite Kenito wacho onge.
Ya pili, mimi kama Kenito, ili bunge, kuna wakati tulianza hapa welfare. Tulianza welfare hapa ya kusaidia ili bunge.
Tito. Hiki kitu inauma Tito mbaya.
Ndio hapa kila mtu hapa ajulikane. Without welfare, huwezi jua hapa ni nani, hapa ni nani.
Aki mnanyang'anya Tito mpaka nasikia vibaya.
Tunatengeneza welfare group.
Kitu yenye Tito hataki hii uchaguzi. Walikuwa nakula hapa.
Ili group tutakuwa na head.
Unaona vile kuna uchungu.
Hii imeenda.
From the head tutatengeneza committee, development committee, ambaye kitu ikikuja hapa kwa bunge, ili bunge sio kampuni.
Gima chako winjo ni hospitali ODM.
This is a political forum. But if anything comes along, comes.
Mimi nasema.
Nasema hivi kwa Kiswahili, bunge sio kampuni ya mtu kuajiri watu. Mimi kama Kenito nilipata kazi yangu ya gari ya kuajiri. Lakini if anything comes from politician or anyone from above, we will sit down with the committee, development committee, and see how we help our youth. Corruption ili macartel au cartel. Cartel, mimi kama Kenito siwezi maliza cartel peke yangu. Nyinyi wote wenye mko hapa,
Sawa.
nyinyi wote wenye mko hapa,
Ne omiye 20.
nyinyi ndio mtanisaidia kumaliza cartel.
Obwadagni ne dagi matiyo ko.
Lakini kama mtakubali watu wawili watatu, unasema huyu ni mtu yangu, huyu ni jamii yangu, atawekwa hapo, hiyo ndio ile inaleta ucartel.
Ne dagi matiyo mano 100 oyoyo ka Yani 20 oyoyo oseriembe.
Lakini kama mtakubali, kama mtakataa, Hao watu tutamaliza cartels mapema sana asubuhi.
Halo. Naomba tukue makini ndio kesho makosa ama madhara ikitukuta usije ukalalamika ya kwamba haukusikiza sera zetu, ya kwamba issue ya cartel na hao cartel wananiogopa, hata ndio maana hawataki nisimame.
Kode, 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 kode. Hapo. Ideko, ideko, ideko ba. Ideko.
Hello? Tukue onoda, tukue watulivu. Tukue tu watulivu. Tukue tu watulivu. Ya kwamba mambo ya cartelism, cartel. Ya kwamba kama mimi niko na network yangu kisiasa na bado unanipata kwamba mimi ndio bado navaa overall na kula jasho yangu, inamaanisha kwamba ni wakati cartel pia aende mjengo kama mimi.
Ya! Ya! Waende wapake rangi. Waende wapake rangi.
Hii kiti inaenda Migori.
Eh.
So, tukue
Na wewe oh, na wewe anaenda Siaya ama Kisumu.
Na? Ma kia ma Homa Bay.
jambo la pili ya kwamba lazima cartel tutamaliza tena njia ya pili hivi ya kwamba iwapo, ndio maana nimesema ya kwamba iwapo mtanipea mamlaka kama kiongozi wa bunge hili, njia ya kumaliza cartel pia ya pili ni hivi ya kwamba kama cartel anataka haki ya bunge hili, cartel akuwe na cheti na grupu yake ndiyo atapata msaada.
Ile ni Western.
But kama cartel hana cheti, hakuna kitu cartel atapata.
Bwana itieko, itieko. Itieko. Waform tu group ya cartel.
Kumaliza cartelism ni mambo watu. Order, order members. Hello. Hello, tukue makini. Tukue makini ya kwamba iwapo mtanipea mamlaka ya kwamba nimewahi kuwa kiongozi wa bunge hili, mimi mnanifahamu vizuri, na mimi ndio wakati nilikuwa kiongozi hapa, mimi ndio mtu ambaye amekuwa katika kwenye ofisi katika kwenye muda chache, lakini mimi ndio niko na historia kushinda viongozi wote wa Jacaranda, kuleta viti 50 na drai moja na siku kula nikileta kwa bunge hili.
Toboa siri bwana, toboa siri.
Cartelism, najua namna ya kumaliza cartelism.
Toboa siri.
So kwa dakika moja naomba kwa mambo ya corruption, wacha deputy wangu ajibu.
Ah ah, Kalonzo auze sera bwana. Kalonzo auze sera.
Bunge power!
Sasa sera mama maembe.
Ni tamu si tamu? Ni tamu si tamu?
Ni tamu.
Tuendelee. Utauliza swali.
Bana wati mi bwana imbe de nyathi mango bamni.
The next question is one of the Bunge power!
Mago jo mago kabila.
Power! Order please.
Gini gik ma jiri mago mano choro gi.
Bunge power!
Eh.
Bunge power!
Otamore ok nyalre.
Bunge power! One of the factors zenye that derails development ni relationship between the boss and the deputy. So to our deputy president, in case there is a misunderstanding between you and your boss, so that people of Bunge la Mwananchi Jacaranda do not be affected by your relationship, how will you deal with that?
Mr. Moderator, just a point of correction.
Kindiki. Utauliza. Itakuwa ya
Sana.
Endelea. Asanteni.
Onyiego.
Mimi nataka kusema hivi. Just in case kuna misunderstanding between the two of us. You know, you can't outshine your master.
Osedhiga. Osedhiga.
Sawa. Asanteni sana. Mimi nataka kusema hivi. Nataka nianze na hii issue ya corruption. Nataka kuuliza hivi. Corruption huanza kwa mwananchi. Nyinyi wananchi mko tayari kutoongwa? Hivyo nataka kuuliza. Kitu ya pili, hii kwa hapa ni serikali. Serikali mtu akishaapishwa ako na sword. Tutaweka tume EACC ya Bunge la Mwananchi Jacaranda. Whereby ukipatikana uko na makosa, una step aside, kwanza unasafishwa. Ukipatikana ni mweupe kama pamba, unarudishwa kwa kazi. Kitu ya tatu, tuko ready to protect whistleblowers. Ukiona kuna kiongozi hapa ako na nini ya corruption, tutakuprotect kama whistleblower. Tutaweka hiyo nini ya kuprotect whistleblowers. Tutatumia either SMS ama WhatsApp group. Kama kuna issue tunakuprotect. Alafu tukiingia kwa hii maneno ya just in case kama kuna end dispute. Mimi nataka kusema hivi. Kisheria you cannot outshine your master. Hii ni kama ndoa. Lazima bibi asikize bwana. Na kama kuna shida tuna solve kule kwa bedroom. Hatutaileta hapa kwa bunge la mwananchi. Mjukuu akisema niende left, mimi naenda left. Akisema niende right, naenda right. Mimi ni kama mouthpiece ya president. Asante sana.
Ita
Oh. Wakelele.
Nyeno tore.
Oriek odhi oriek ne ji kucho. Wan mano ok ochunowa.
Hello.
ongea.
Long'o barore.
Watu wangu. Kwa hivyo mimi jambo la kwanza, kuna mambo ambayo inaendelea hapa kwa sasa hivi.
Kata nyiene ok en member, ng'ani pok otieko dwaro higni 2.
Unaweza nyamaza, Deputy President aongee.
Donge? Ma donge? Pok otieko higni 2 nyiene.
Haya, kuna mambo ambayo inaendelea hapa sasa hivi na mimi hainipendezi hata kidogo. Moderator, wakati tulianza kunauliza swali unaanza kupeana huko, inakuja hapa imekuja kwangu. Lakini moderator, tafadhali ni my right kuongea.
Ah, bwana. Sasa wewe si member tunakusaidia. Wewe unaongea nini na wewe si member? Tunakusaidia na wewe bado una complain. Na wewe si member, wewe si member. Hapa si kanisa. Wewe si member. Hata sijui.
Naona vile watu wetu wenye wamejipanga wako na maji.
Gima diera ni bwana. Kata tamre kado be gionge.
Wacha nijibu. Mimi Okelele, at first nyi wote mnajua ilikuwa nisimame upresident, si ndio? Alafu nikakuwa na manifesto zangu, manifesto ambazo nilikuwa nataka zitekelezwe. Alafu mwingine mwenzangu Kenito pia akanikujia akaniambia, Okelele, mimi pia niko na manifesto zangu na hizo zako nataka tuweke pamoja na zote zitasaidia hawa wananchi wa Jacaranda.
Area pia mjengo.
Na kwa hivyo mimi na Kenito tukiweka ajenda zetu chini, Kenito anakuwa boss, mimi nakuwa naibu wake. Mimi na Kenito hatutakuwa kama bibi na bwana, kama vile mwenzangu hapa amesema. Hiyo mambo nyingine, hii yetu ni ya uongozi. Na manifesto yangu na Kenito, tafadhali, wakati mwingine aliongea, aliambiwa aseme atumie dakika 2 ya kujieleza.
Wewe ongea.
Manifesto yangu na Kenito, number 1 ni about hii welfare. Hii welfare tulikuwa
Awuok bugo chia koreang ne goe ma.
so kwa hiyo manifesto yangu before niungane na Kenito, tulielewana ya kwamba hii mambo ya welfare
Tunamalizana nao once and for all. Tunatengeneza ingine. Hii mambo ya tumepoteza mzazi, umepoteza mtoto, ama mwenyewe umepotea, ati wanakuja kwa bunge, ile pesa unachanga ni shilingi 3,000, na hiyo 3,000 ndio unatarajia ikupeleke nyumbani. Hiyo mambo tulisema hapana. Imefika time sasa sisi wanabunge tuanze kujisimamia. Tafadhali naomba tafadhali tuanze kujisimamia. Tukasema after tumekuwa elected on Sunday, Sunday jioni immediately tunaanza kugroup watu, tunaanza kugroup watu kwa vikundi ya watu 50 50, na kwa hiyo vikundi tunahakikisha tuna join insurance company, insurance cover. Ndio tunafanya hivi kwa kila mwaka mara moja tunachanga 100 100 100, kwa watu 50 inakuwa 5,000. Tunaenda kwa insurance tunawapatia pesa, na tukipata matanga wanatupatia 100,000. Hiyo itakuwa mbaya ama itakuwa poa? Hiyo itasaidia watu, ndio?
Si ndio anashinda.
Asanteni sana.
Nasikianga ni meme. Ni meme. Wana mwingine.
Wewe president gani huyo?
Sasa
Shetani akaenda kwa kanisa. Mungu akamuuliza,
Wewe umelewa ama ni aje?
Kujua anakuja mbele ya watu.
Akidero na amejiangusha na deputy. Ana wengine vile wamevaa.
Oh,
Socks nani?
yani
Hii iko miguu mbili, hii mguu moja, alafu hii ni dogo kuliko hii. Hii ni dogo kuliko hii. Hii ni kama unaona ile pale, ile juu. Type sema
Wewe ndio deputy.
Pale 15. Na bado kuna
Bwana, wacheni hizo bwana.
Ni nini?
hii.
Wacha kupiga kelele hapo. Kwani wewe hafai kuongea? Bwana, msituletee bwana.
Wewe utatoka hapa. Ujinga.
Ongea.
Umekuja saa hii unasumbua hapa watu.
Sitenda kwa sababu anasema huyo aongee.
Kwani yeye ni nani? Anasema yeye.
Sasa wakina Tito si wanapinga. Tito wanapinga.
Hii ndio ile receiver. Sasa hii mic mwenyewe.
Order, order, order. Order, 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 order.
Sasa hii kwa simu. Hii ndio inakuanga mbili.
Naomba hivi, naomba hivi.
Sasa hii ndio receiver.
Naomba hivi.
Ndio hiyo kwa simu.
Naomba hivi.
Bado hujasikia, weka.
Naomba hivi.
Rasi wewe. Rasi kwani wewe sio
Ah, wewe Deno.
Wewe ni
Tito, wacha. Si ni mtu kama wewe. Kwani nani?
Sawa, sawa, sawa.
Kitu nafanya hiyo ndio wewe ndio unasema hapa chini.
Order, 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 order. Order, order, order. Hawa hivi. Order, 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 order. Tusikizane, tusikizane. Order, order, tusikizane. Tusikizane. Na nampatia chance. Tusikizane. Mambo ni haya. Elections is a democratic process. Ukiona ya kuwa mtu hafai kuwa kiongozi. Correct. So if it is a process, listen. Just listen. If election is a process and it is a democratic process. If election is a democratic process, ukiona ya kuwa Haupendi huyu, uko na option kupigia huyu. Sasa naomba hivi.
Tena ana shida.
Sasa kama hutaki candidate hautampigia kura, so give them time to speak.
Akitito. Akitito.
Naomba
Aki. Aki. Omasho, wachana na hao watu. Wachana na magoons. Unajua ni wewe ndio unachekesha.
Wewe ni aspirant bwana, hakuna content hapa ni nini?
Bwana, mumalize waanze kampeni, tunataka pesa. Mjukuu.
Sasa hata tusikii. Ah. Sisi hatusikii.
Tunafanya hivi.
Tupange line.
Mjukuu. Kugwa pesa.
Mjukuu, leta pesa. Mjukuu.
What I'm requesting.
Mjukuu.
This is what I'm requesting. Huh? Only presidents. 1 minute. Order, order. Order. 1 minute. 1 minute.
Acha kutishia tena wewe. Peleke nguo za kulala huko.
Wewe atoke hapo.
Omosh, umekataa hii kitu kwa nini? Nilikwambia uchukue.
So I want to start.
Tapigwa na butwa. Tapigwa na butwa.
Uganda huko, peleka huko. Unajua mkichukua pesa kuna shida.
Makelele.
Angalia ni
Oya.
Unajua hapa wanasema.
Oya, leo mtoto alete pesa bwana.
Hata utakula.
Bibi.
Mimi naitwa Kenneth Kinito. Mimi nasimama president. Naomba kura yenu. Mimi mkinipea hii uongozi, bunge haitakuwa bunge ya kawaida. Naomba kura yenu bunge, mnipee kura kama president. Nani bwana?
Aki Tito anasumbua. Tito anasumbua.
Nitaapa mbele zenu hapa ya kwamba nitaenda kwa debe na nikishindwa nitainua mikono juu. Tunaenda uchaguzi, hatuendi vita. Kwa hivyo kila mtu hapa
Moderator. Ona Kenito na Deno akiongea watu wanapiga kelele, wewe pia. Acha kutupima wewe moderator wewe.
Moderator anapiga kelele.
Ona Deno na Kenito akiongea watu wanapiga kelele.
Sini Tito.
Acha mchezo wewe moderator.
Moderator
Kusikia pia.
Kelele ni kawaida.
Wana protect the two candidates. Hao watu wana heckle
Watu wanapiga kelele, hiyo ni haki yao.
Acha mchezo wewe.
Wale wako na akili ya kusikiza, hiyo pia ni haki yao.
Harakisha ulete majani.
Through your capability. We need an equal political equilibrium to both candidates. That is my concern. But to others are being heckled when they are giving out money.
Heckle ji heckle te bwana. Ji heckle te, wale wako heckle.
Kata ini yako. Kata ini seko.
Oya, wanapea huyu jamaa, watu wana heckle wote, pia tumalize.
Yes, me, I don't engage to hoodlums. Neither can I engage a
Bwana.
We need a political
Sani ni miego eko.
Kinito. Tumemaliza.
And no one has the monopoly.
Masai.
Heckle tafadhali. Wacha tupatie candidates 1 minute. Waseme siasa zao waende.
Wewe mwenye akili peke yake.
Suppose as equal, you don't heckle.
Wasacha kwa mwandu.
Ah, oya ito chu.
Iwinjo na ochiethore. Teri ka otelo ok mi ng'ato.
Mimi kama Kinito,
Hiyo ndio sauti yake bwana, ongea.
Mimi naomba kura zenu ndugu zangu. Naomba munipee kura muone matunda yangu. Mimi kama Kinito, kila hapa kila mtu amenijua. Hakuna scandal hata moja ambayo ipate Kinito hapa Jacaranda.
Matunda ziko hapa chini.
Sio kuongea na nguvu. Kila sio kusahau. Sasa ongea pole pole hivi, lakini niko ile sababu kwa akili. Tafadhali ndugu zangu, naomba kura zenu. Mnipatie kura, Kinito akuwe kiongozi hapa bunge na mtaona matunda zangu. Tafadhali.
Asante sana moderator.
Leno, uko sawa lakini
Nataka kumalizia hii mjadala vizuri.
Sema uko sawa.
Kwa wale watu wenye wamekuja hapa leo na ule mwanabunge mwenye ametumia wakati wake leo,
Ingine Deno pako jeke.
ule mwenye amechukua wakati.
Sema kimeumana.
Joey!
Former.
Karibu kwa serikali. Ochia Tore! Dawa ya Tito! Dawa ya Tito! Dawa ya Tito!
Mujuku wala campaign. Jogo tieko ni wadhi ka Raila ku cho.
Deno angeseda hiki kitu mzuri. Deno ako sawa lakini Deno angeseda lakini deputy yake.
Watu wakichukua Kindiki, yani chukua Gachagua.
So, asante sana moderator.
Order, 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 order.
Acha nimalize parting shot yangu.
Order, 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 order. Naomba hivi. Hapa tusonge nyuma kidogo ya mwisho.
So, nitaka kumalizia hii statement hivi kwamba wananchi wenye wamekuja hapa leo, na nimeona former president pia umekuja leo. Asante sana kwa kukuja leo. Na leo ni siku kubwa sana kwa hii bunge. As much as tuna merit na hizi vitu tunafanya ni vitu mzuri, na hizo watu wanasumbua pia wao watajua tu direction venye inafaa ikuwe. Because it's the first time tunakuwa na debate kwa bunge, tunataka kufanya uchaguzi. So mimi my urge to the IEBC wenye wako hapa, msimamie kitu yenye unajua ukitoka hapa nje kila mtu atataka kuongea na wewe, lakini usimame mahali penye uko hapo ukiongea vitu mbili zenye hazieleweki. So hii election inaenda kufanyika. Nataka kuassure kila mtu mwenye anaenda kupiga kura kwamba kitu mimi kama aspirant kitu nataka kwako ni kuja kupiga kura. The security wise sisi wenyewe tutalinda kura yetu.
Chagua deputy.
So ule mwenye anajipanga kwanza, this a warning to huyo mwenye anajipanga kuja kuharibu kura yetu. This time round tunataka kuona kama sisi si wanabunge. Hatuwezi kuwa tunapatia watu chance ya kutuongoza wakati wanatuongoza wanakuja kuleta disorganization kwa bunge. Then on Sunday, kama unajua ni mwanabunge na uko hapa, enda kwa IEBC, verify your voter, ujue wewe ni nani na upige kura. Mimi kila mtu mwenye ako hapa, this will set precedence. Whether I win or I lose, lazima ni lose kama nimepigiwa kura, nisi lose kama sijapigiwa kura. Lakini kama mnajipanga kujiapisha, this is a strong warning to you. Pia mimi nitajiapisha.
Oh. Oje kwa mbwa ni ile. Ono lechi wawa.
Tukiamua kufuata sheria, kila mtu afuate sheria. Lakini mimi naomba wanabunge wote, we need change.
Change deputy.
And this change najua itakuwa ngumu kwenu, lakini lazima mtafanya nini? Mtaikubali. Kwa box, ballot box utapata tu majina mbili. Ukipata tatu, hapana piga kura. Majina ni ngapi?
Mbili.
Moja yangu, ingine ya mzazi, Dennis Baraza.
Deputy change.
So from there nataka tutaengage vitu mingi nje, tutadiscuss. The IEBC tunawaombea mtusimamie uchaguzi mzuri, tufanye the right thing. As much as hizi confusion ziko, mtapigana bwana. Hakuna uongozi na kujanga rahisi.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ambia mjukuu.
So, anybody who thinks
Oh, sawa, ndoo ya rangi.
anybody who thinks that atakuja hapa kuleta disorganization kwa hii bunge, the regime yenye Imetoka is the last regime itatuletea disorganization kwa hii bunge. We'll only thrive on ideas, not in chaos. Yes. Thank you.
Hello?
Yes. Halo, nyamaza.
Mimi ninaomba kura zenu tarehe 4 mwezi wa kwanza, siku ya Jumapili. Na mimi napenda demokrasi. Na ninarudia kwamba nimewahi kuwa hapa katika kwenye bunge hili kama kiongozi.
Kiongozi anaongea na nyinyi pia.
Na nikatolewa na nikaacha, kwa sababu naamini ya kwamba kama unaamini ya kwamba hiyo njia ndio utaongoza nayo, pia the same same hiyo njia utafanya nini? Utatolewa na. So tunaomba kura. Ni mara ya kwanza ambayo tumekuwa na debate, mjadala ya uchaguzi. Na tulianza hii, hakuna mtu atasimamisha, mtu asigusie uoga hapo nje. Mtu asigusie uoga. Wewe juhudi yako ni kuchagua yule kiongozi ambao unataka. Mimi naomba kura. Jina zangu ni Collins Otwala. So tafadhali ninawaomba ya kwamba mkinichagua kama ile nimekuwa speaker kama mwezi 6 nikaleta viti 50, mkinichagua ya kwamba nitaleta zaidi viti na tent na tutapanuka kibiashara na kiuchumi.
Naomba salimia watu.
Actually, sawa, so
This is a shambolic debate that you have
Speaker, kila kitu imeisha. Ni kampeni, kila kitu imeisha.
Hakuna swali.
You are an intellectual pseudo. In fact, you are a buffoon. Nani, engage me. I don't engage caricatures and lampoons. Yeah, I don't engage caricatures and lampoons. But this is my concern. Eh?
Bwana Paradigm sitaongea bwana.
In fact, no one matches me here intellectually.
Kwa majina naitwa Wycliffe.
Oh, huyo wacha ongea.
As per now, I don't know I can say former general ama working general.
Working.
Right now, I can say former general because election is on the way. What I can assure everyone that is here, we are trying to coordinate with the area OCS. We'll provide the security that is needed. If the election will be there, the second have not met the IEBC. The IEBC has not met the security on the ground. So we will need to meet them so that they can give us the program that they have for this election. Because we don't know whether the election is there or not.
Or not.
I only have this.
The conditional clause is if. In fact, you have used if. Yes, if. I want you to define if. If. Underline the word if. Yes. It's a conditional clause.